Namna ya kulisha chakula na kufunga. Qala Maliku, amesema Imam Malik, ahsanu ma sami'tu, kitu kizuri zaidi katika nilichokisikia, billadhi yaktulu saida, kuhusiana na yule mwenye kuua kiwindwa, muhrim kaua kiwindwa, fayahkamu alaihi fihi, pakahukumiwa kwa mtu huyo, an yuqawwima saida, ifanywe takwimu kile kiwindwa alichokiwinda, ifanywe tathmini. An yuqawwima saida, ifanyiwe tathmini kile kiwindwa, alladhi asaba, ambacho kakiwinda, ifanyiwe tathmini kwamba mnyama huyu ana thamani gani. Kishapatikana thamani yake, fayanzur, itaangaliwa kam thamanuhu min at-ta'ami, thamani hiyo inalingana na thamani gani ya chakula. Thamani ya yule mnyama itaangaliwa thamani yake inalingana na thamani gani ya chakula. Kwa mfano kwamba mnyama ana thamani ya 50,000 kwa mfano, basi 50,000 inalingana na chakula kiasi gani. Ikishapatikana thamani ya mnyama ikishalinganishwa na thamani ya chakula, sasa ile chakula fayut'amu kulla miskini mudda, atalishwa kila maskini kibaba kimoja. Kwa mfano tumesema kama mfano mnyama aliyemuinda ana thamani ya 50,000, tutaangalia 50,000 unapata chakula kiasi gani. Ukishakufungania chakula kiasi gani, kile chakula kilichopatikana kitagawiwa kwa kila masikini kibaba kimoja. Au yasuma, au atafunga makana kulli muddi, nafasi ya kila kibaba, yauman, siku moja. Kwa hiyo moja katika mawili, kisha kufanyiwa tathmini ya yule mnyama, thamani yake itapigwa kwenye chakula, ni chakula kiasi gani, chakula kile atapewa kila maskini kibaba kimoja. Sasa chakula pengine imeshindikana kupatikana, tumepiga tathmini, tumepata thamani ya mnyama, tushapata thamani ya chakula, lakini chakula hakipo au hana uwezo wa kile chakula, basi atafunga kila kibaba kimoja siku moja. Umefahamiana hapo nafikiri? Kwa hiyo kama kile chakula kina vibaba 20, kwa hiyo atafunga siku 20. Yaani kwa mujibu wa kila maskini basi siku moja. Kula yaumin muddi, au yasuma makani kulli muddin yauma, au atafunga nafasi ya kila kibaba kimoja siku moja. Wayanzur, kwa hiyo ataangalia kam iddatul masakin, chakula hichi ambacho kimepigwa tathmini ya mnyama wanakula masikini wangapi? Kwa kila kimaskini kibaba kimoja ni masikini wangapi? Fa in kanu ashara, ikiwa chakula kile kinawalisha masikini 10, kwa hiyo sama asharata ayami, atafunga siku 10. Wa in kanu 20 miskina, wakiwa ni maskini 20, basi sama 20 yauman, atafunga siku 20. Yani adaduhum ma kanu, atafunga kwa idadi ya masikini ma kanu, vyovyote wawavyo. Wa in kanu akthara min 60 miskina, hata kama itakuwa ni zaidi ya masikini 60, basi atafunga kwa mujibu wa idadi ya hao masikini, kwa mujibu wa chakula chenyewe. Ishtiraki fi katli sayd. Sasa hii tumeona kwamba mtu kawinda akiwa peke yake. Sasa kuna kushirikiana katika kuwinda kiwindwa, Watu wawili wamewinda pamoja na wote ni muhrim, nakuwaje hapo? Ishtiraki fi katli saidi, kushirikiana katika kuwinda au kuua kiwindwa. Idha ishtaraka jama'atun fi katli saidi, wataposhirikiana kikundi katika kuua kiwindwa, yani wamewinda kikundi kizima, amidina lidhalika jamia, wamekusudia kufanya hivyo, wote walifanya kwa kukusudia, basi falaisa alaihim, hakuna kinachowajibikia wao illa jazaa'un wahidun, isipokuwa kafara moja. Haitakuwa kwamba si wako 20, si wamewinda mnyama mmoja, sio tuna kila mmoja alipe. Kafara moja tu watashirikiana. Jazaa'un wahid, watalipa kilipo kimoja tu. Likauli llahi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli yake Allah mtukufu aliposema, fajaza'u mithlu ma katala minan na'ami, malipo atakiwa alipe mithlu ma katala, mfano wa kile alichokiua tu, minan na'ami, katika wanyama. Kwa hiyo anatakiwa kulipwa mfano wa kile, sio kwamba kila mtu alipe, la. Wasuila Ibn Umara, aliulizwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, an jama'atin, kuhusiana na kundi, katalu sibghan dhib'a, wamemuua dhib'a fisi, kundi zima wamemuinda fisi wakawinda. Kaulizwa vipi? Wa hum muhrimun, hali ya kuwa wao wamehirimia hija. Fakala, akajibu, idhbahu kabshan, akasema chinjeni kondoo. Fakalu, wakasema, an kulli insani minna, kila mtu katika sisi achinje kondoo. Fakala Abdallah bin Umar akasema, bal kabshan wahidan an jami'ikum, bali kondoo mmoja kwa nyote, sio kila mmoja kondoo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba itakapokuwa watu waliohirimia hija wamewinda kwa pamoja, mtu wawili, watatu, wanne, wakawinda kiwindo kimoja, basi kafara au malipo yanayotakiwa ni malipo mamoja tu, sio kila mmoja atalipa. Kwa watashirikiana. Mnyama akishapigwa tathmini, mnyama bwana ana thamani ya milioni 1 mfano, japo hakuna huyo, au sio? Basi tapiga tathmini milioni 1 ile ni chakula kiasi gani? Basi watagawana, kila mmoja watashirikiana, watachanga, watatimiza ile kiwango, watakuwa washalipa wote. Na kama ni kufunga, watafunga siku zile kwa mujibu wa vibaba vya vile chakula, watagawana vile vile, watafunga, watimize ile idadi tu basi. Saidul harami wa qat'u shajarihi, sasa kuwinda katika haram na kukata miti katika sehemu ya haram. Hii sasa inakusudiwa hapa bila shaka kwa mtu ambaye si muhrim. Sasa muhrim tushaona hukumu yake kwamba kakatazwa kuwinda na akiwinda kuna kafara atafanya. Sasa hii saidul hurum, kuwinda kwenye eneo la haram Maka, hata kama wewe si muhrim, wa qat'u shajarihi, na kukata miti yake maeneo yale. Kwa pamoja, yahrumu ala almuhrimi, ni haramu kwa aliyehirimia hija, wal halal, na asiyehirimia hija. Halal yani mtu ambaye hajahirimia hija. Ni haramu saidul haram, kuwinda katika haram Maka au haram yoyote, si lazima Maka, pengine kuna haram Madina, Madina pia kuna haram yake. Kwa ni haramu saidul hurum haram, kuwinda katika sehemu ya haram Maka, wa tanfirihi, na kumtorosha mnyama. Maana pengine mnyama keshajificha kaingia mle, sema da, humu ishakuwa haramu sasa, ukamuingainga atoke ili aingie maeneo yaliyokuwa si haramu, umuinde. Haramu pia hiyo.
Cha kuingia pale usije ukamuingainga akatoka. Wakata'u shajarihi, na vile vile kukata miti yake maeneo yale haitakiwi. Alladhi, lakini miti ambayo lam yastambituhu aladamiyuna fil ada, ambayo hayakuoteshwa na binadamu kikawaida. Alladhi, itakuwa haramu miti ambayo lam yastambituhu aladamiyuna, ambayo hayakupandwa au hayakuoteshwa na binadamu fil ada, kikawaida. Yani miti ambayo Allah kaiotesha Allah mwenyewe, basi ni haramu kukata katika maeneo ya haramu. Manake kinyume chake mafhumu mukhalafa, je, miti hiyo imepandwa na binadamu, hiyo haitakuwa haramu. Umepanda mboga mboga zako kwenye eneo la haram utavuna. Sawa? Tupige mfano, ipo wenzetu kama ipo haipo sijui. Umpanda muhogo wako basi utang'oa, sio ukasema haramu kung'oa hapo. Madhali ulipandwa na mwanadamu. Kilichokatazwa ni ile miti ambayo imeoteshwa na Allah mwenyewe, haikutumika mwanadamu kwenda kufanya juhudi yake. Wakatu rutabi, na ni haramu kukata ile mibichi, miti mibichi katika eneo hile haitakiwi, sio tende hizo Minan nabati, rutabi minan nabati, kukata ile mibichi katika mimea au miti. Hata shau, mpaka mwiba. Mwiba ulipita eneo lile ukakuchoma, uchomoe, usiukate, acha hapo hapo. Illa al-idkhira, isipokuwa mti wa idkhira, huu unaruhusika. Mtume aliruhusu baada ya kuomba, akatoa ruhusa kwa sababu ya mahitaji ya wanadamu kwenye huu mti. Idkhira wasana, na sana. Hii sana wanasema sana maki kawaida. Kwa hiyo miti hii miwili Mtume sallama ameiruhusu kwamba hata kwenye haram Maka inaweza kuchumwa au kukatwa au kung'olewa kwa sababu ya mahitaji. Idkhira, sana, hivi ni vitu ambavyo vina faida nyingi tu, wanatumia kama ni dawa, ni dawa hizi, lakini pia idkhira wanatumia hata kwa kujengea. Kwa hiyo hii inaweza ikakatwa. Al-idkhira anasema al-ithru nabatun tayyibu arraiha, ni mmea wenye harufu nzuri. Sawa eh? Wasana, na sana, sanamaki. Sanamaki si mnaijua? Ni hawaijui, napigwa saa nyingine kwa hii. Kwa kuta jamaa wanapigwa kwa sanamaki, jamaa akasimama msikitini akatoa lecture kwa kweli. Bwana, ni madawa ya kubusti, atangaza kubusti. Tena aliuza 5,000 kwenye kipaketi kafunga kidogo tu ya kuitizama shehe sanamaki, ajabu amenunua wengi kwenda kuharishwa, inaharisha hii, nataka kutoa sijui sumu sumu kidogo, nataka kusafisha tumbo, hii inafanya hiyo kazi. Sawa eh? Kwa hiyo miti hii miwili Mtume sallama karuhusu kuchumwa au kukatwa au kung'olewa hata kama ipo katika sehemu ya haram, kwa sababu mahitaji ya wanadamu kwenye hii miti basi inakuwa inahitajika sana. Jamani, ni dawa moja nzuri sana hizi, zote ni dawa hizi, lakini idkhira inatumika kwa mambo mengine pia, sio dawa peke yake. Sana make ni dawa tu. Naam. Ehe, wasana. Kwa nini? Fa innahu Akasema hakika miti hiyo yubahu, inahalalika taarudhu lahuma, kuingia kwenye miti miwili hiyo, bilqat'i, kwa kukata, unaweza ukakata, walqal'i, na ng'oa pia unaweza ukang'oa, walitlafi, hata kwa kukata kuharibu tu, unaweza hata ukaharibu, pengine kuchuma chuma majani basi, wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Kwa nini ifae? Lima rawahu al-Bukhari, kwa kilichopokewa na Imam Bukhari, an Ibni Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, yauma fathi Makkata, alisema maneno hayo siku ile ya fathu Makka, akasema inna hadha albalada, hakika mji huu, inna hadha albalad, hakika mji huu haramu, mji huu ni mtukufu, umeharamishwa kufanya mambo maajabu ajabu. La yu'dhadu shaukahu, haung'olewi mwiba wake. La yu'dhadu shaukahu, haung'olewi mwiba wake. Wala yuhtalla khalahu, wala hapakatwi ile miti yake mibichi. Wala yahtalla khalahu, wala haikatwi ile mibichi, miti mibichi yake. Na namba tatu, yatakhalla khalahu ay la yuqta'u ar-ratabu min an-nabati, ile iliyokuwa mibichi katika mimea haitakiwi kukatwa. Wala yunaffaru saiduhu, wala hatakiwi kutoroshwa kiwindwa chake, yani mnyama umemuwinda kaingia pale, usije mtorosha tena, muache. Wala yunaffaru saiduhu, wala hatoroshwe mnyama wake. Wala tultakatu luqtatuhu, wala hakiokotwi kipotezwa chake. Eneo lile usije ukakuta mzigo mtu kapoteza ukaokota, hutakiwi kuokota. Je, ukikata mkono hiari yako, kiokotwa pale usiokote, illa limuarrifi, isipokuwa kwa wale watangazaji. Wako watu maalum ambao wanachokota vile vitu alafu wanakwenda kutangaza, jamani, aliyekuwa amepoteza kuna kitu kimeokotwa. Wewe unajiokotea okotea tu,